Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Cha kwanza kabisa tuna kuzadia kiwanja pale Kigamboni karibu na kuna karibu kidogo kama cha tatu kutoka baharini hivi kule Kigamboni. Karibu cha nakupa square mita 1000 au 1500, sio utaangalia na Fumbwe hapo kitachokufaa. Lakini kingine pia kesho onana na Madam Charo pia kuboresha maslahi yako ya malipo yako ya ofisini pale. Lakini kingine pia kama itakupendeza, kesho pia onana na Fumbwe kubadilishia.
Yes, namna hiyo Diamond Platnumz anamwaga minoti kwenye harusi ya moja ya watangazaji hapo Wasafi Media ambaye anafahamika maarufu kwa jina la George Ambagile, ambaye ni mtangazaji wa vipindi vya michezo, lakini pia ni afisa masoko hapo kwenye Wasafi Bet na vitu kama hizo. Na Diamond Platnumz mnamfahamu, waga hana shughuli ndogo kwa watu wote wa Wasafi, basi huwa ni privilege kwa kweli, naweza kusema hivyo kwa sababu kuhudhuria kwake tu kwenye jambo lako kunakupa kitu eh. Amefika kwenye shughuli ya Ambagile na amemzawadia Ambagile kiwanja. Tofauti na hivyo pia akamuomba Don Fumbwe aweze kumbadilishia gari ambayo anaitumia na kuiupgrade kupewa gari nyingine ya thamani zaidi. Ni jambo ambalo waalikwa wengi walionekana kulifurahia, wakapiga yowe za furaha kama ulivyosikia, na ikawa furushangwe, kila mmoja akiwa haamini amini. Kwa msiofahamu, harusi hii imefanyika siku ya jana hapo Mlimani City, ambapo imeweza kuhudhuriwa na watu mbalimbali, wengi wao kutoka Usafini. George Ambagile akafunga ndoa na mkewe Lilian Komba na mambo yalikuwa mazuri sana, naweza kusema hivyo, na yalinogeshwa zaidi na uwepo wa Bwana Simba ama Diamond Platnumz kwenye shughuli hiyo, lakini pia vile alivyomwaga mikwanja ya kutosha kumpa furaha mtangazaji wake, na kitu kimekuwa kikubwa hiki kimepelekea watu kuongea vitu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakidai kwamba da, kufanya kazi na Diamond Platnumz raha sana, kwa sababu kila anayekuwa karibu na Diamond Platnumz basi na yeye obvious anageuka kuwa star. Tumeona hayo kwa watu wengi sana, hata waliojiondoa WCB Wasafi, vile ambavyo wamekuwa wakipotea na kupoteza umaarufu wao na issue kama hizo. Anyway, mimi sijaja hapa kuzungumzia hayo mambo, tumekuja kuzungumzia harusi ya Ambagile George na mkewe Lilian Komba iliyodamshi kinoma noma na kubreak internet kwa namna yake. Una lipi la kusema kwenye hili? Hebu tuwatakie heri ya ndoa yao na ikawe yenye baraka na amani tele. Sina mengi zaidi ya hayo machache ambayo amenivuta hapa. Tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment, tafadhali pia share na wengine waje kujumuika hapa, tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii huko. Kwa sasa nikwambie sina la ziada, nikutakie siku njema na kwa heri.